Chibu De Chibu D Simba. A boy from Tandale, baba wa watoto wanne, sea na vyeo vingi huyu, sukari ya warembo. Yani light kama angefahamu ni jinsi gani mashabiki wanavyoisubiri kwa hamu hiyo video ya Amaboko, wala wasingetusubirisha kiasi hiki. Yani unajua kila mtu kila kukicha anatamani vile akiingia Instagram basi aone tu kwamba Amaboko video imetoka, kwa sababu kwanza tu hizo challenge za watu wanavyozifanya za Maboko, unafikiria kwamba hivi hizi zote anavyoziangalia hivi yeye hapo itakuwa anafikiria zaidi, je, ni kitu gani cha tofauti nije nacho ambacho nitawa wamaliza hawa wote na sio wa kunipikwa hata mmoja. Kwa nini mimi ndio, yani kwa nini mimi baba lao nishindwe, tushindwe kufanya vizuri zaidi kuliko hawa ambao wamefanya hii challenge? Unajua, kwa hiyo ni kama anatuvutia picha hivi. Yani of course watu wengi sana wanaisubiri video ya Maboko, ni kama vile umeshakata ticket ya basi ama ya ndege ama ya kitu chochote ama ya treni, alafu vile umekaa kituoni na muda umeshapita kwamba unasubiri treni ama basi au usafiri wako, alafu unachelewa kuja, the way you feel yani. Yani unajua kuna kitu fulani hivi ambacho huwa kinatokeaga tu automatically. Sasa ndio kama hiki kwamba na vile zile mbombo zake ambazo alianza nazo, I say watu wengi mi najua kabisa wanawish yani kuona kwamba hiyo Amaboko itakuwa ni kubwa kiasi gani, na the way inavyoonekana tu yani Diamond jinsi anavyofanya fanya inaashiria kabisa kwamba kuna kitu cha ajabu ambacho anaweza kukiporomosha, yani inaelekea amejipanga sana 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 sana. Na hivyo kuzingatia jinsi ujio wa ile ngoma alivyo utambulisho wake ulivyokuwa pale studio, mara tukaletewa dance challenge kutoka WCB. Unaona kabisa kwamba huenda wanajipanga zaidi, yani wanakaa muda mrefu sawa, lakini kuna kitu ambacho wanakiandaa zaidi. Sasa guess what, kupitia Instagram ya Diamond Platnumz, ni kitu gani ambacho kimetokea? Kana mimi mwanzo mwisho uliweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukujuza ama kukushirikisha. Huenda ukawa unahisi kama mimi vile ambavyo nahisi bana. Ngoja kwanza nikukumbushe tu, kama hujasubscribe channel hii fanya hivyo sasa, kwa sababu unajicheleweshea wewe mwenyewe mambo mazuri. Endelea kusubscribe, lakini pita chini ya hii video then utakutana na neno subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele. Well, unakumbuka kipindi cha huu wimbo kutambulishwa, Diamond aliutambulisha kwa mbwembwe sana na kuposti video Insta yake, kwenye Insta story yake, kwenye Insta nanilia, kwenye Insta page yake, lakini na hata Rayvanny pia. Unajua hii ngoma ni ya Rayvanny, lakini kwa jinsi ilivyofunikwa na Diamond as if ni ngoma ya Diamond Platnumz kwa jinsi inavyofanyika. Yaani kwa jinsi anavyopromote yani, na ni kwa vile yani kwamba watu wengi sana huwa wanapita kwenye page ya Diamond Platnumz kuliko Rayvanny maybe. Na wengi sana wanavutiwa na anavyofanya Diamond na kupata vile vishawishi vya kusubiria kwa hamu hii ngoma, na ndio maana inakuwa hivyo. Sasa unafahamu kabisa ujio wake kipindi kile, kipindi cha kama wiki imepita hivi kama sikosei, wiki lakini haijafika, maana siku 7 inaweza kutimiza kesho au kesho kutwa. Kwa jinsi ambavyo ulitambulishwa na Rayvanny lakini pamoja na Diamond Platnumz, na kila kukicha watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu ni kitu gani ambacho huenda kitatokea, unajua. Sasa unakumbuka hata ile Yope remix aliyofanya Diamond pamoja na NSB, watu wengi sana walikuwa yani waliipokea kwa mbwembwe na bashasha kubwa, japokuwa ilikuwa ni remix na ni design fulani hivi kama ni Enos ndo alimshirikisha Diamond Platnumz, lakini umeona ilivyo hit na mpaka sasa hivi iko na viewers a million milioni 97,000, na ni kitu cha miezi 9 tu, wala mwaka haijakamilika. Just imagine, yani iko na milioni hizo hapo, yani 97 na pointi zake, na pointi zake kama 80 na hivi, na hii inaashiria kwamba ni kama zimebaki milioni 3 hivi kufikisha milioni 3, yani kuongezeka milioni 3 ili uweze kuvunja rekodi nchini Tanzania, kuwa msanii wa kwanza Tanzania kufikisha viewers milioni 100. Sio milioni yani sio milioni 1, milioni 100, unajua, na itakuwa ni kama ni mmoja ama ni wachache kutoka Afrika waliobahatika kufikisha viewers milioni 100 katika video zao. Hapo na mfano, kwa mfano Davido, kuna Burna Boy, lakini kuna wasanii wengine wengi sana, na hii ni shauku ya watu wengi sana kuona Diamond amefika stage hiyo hapo, kwa sababu unakumbuka juzi kati tu alipata tuzo ama WCB wenyewe walimpongeza Diamond kwa kufikisha viewers milioni 1 katika YouTube channel yake. Unajua, kwa kama hiki kitendo pia kikifanyika, hii Yope Remix kufikisha viewers milioni 100 itakuwa ni kitu cha tofauti sana hapa Afrika, sio kwa Diamond tu, bali hata sisi vile vile tutakuwa tumelitwaa hilo taji la ustaa, kwa sababu chetu bana, hiki Diamond ni kitu cha kwetu kabisa, sio kitu cha Nigeria wala cha South Uganda, Rwanda ama Burundi na vitu vingine kama hivyo. Ni kitu, ni zao letu kabisa la hapa hapa TZ ndani ya Afrika Mashariki. Anyway, sasa ukiachana Yope Remix ambayo inafanya vizuri sasa hivi na nikuwa ni miongoni mwa video za Diamond Platnumz ambazo zina viewers wengi sana zinazofanya vizuri zaidi. Sasa kuna hii ngoma ambayo ya Amaboko na ambayo yani ni kwamba watu wengi sana imekuwa wanaisubiri kwa hamu na inaonekana kabisa ni tishio kubwa. Yani ni tishio kubwa kubwa sana kwa sababu ameposti picha yake kupitia Instagram, ni picha fulani hivi amevaa mavazi mekundu, design fulani hivi kama yuko location, na unajiuliza kwamba hii location ni ya ngoma gani, na kitu ambacho tunakisubiri kwa hamu sisi ni Amaboko. Unajua, kwa watu wengi wameitafsiri hii picha labda Diamond yuko location kwa ajili ya kupika video ya Maboko ambayo ameshirikishwa na Rayvanny, lakini wengine wanajiuliza kwamba mbona unadili sana na hii issue ya Maboko ya Rayvanny wakati ulianza kututambulisha ama ulianza kutuweka attention katika kuipokea ngoma unayofanya wewe na Zuchu. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wanajiuliza. Ngoma ya kwanza kabisa japokuwa haikutambulishwa, ila tu kutokana na mapicha picha tulipata kufahamu kwamba huenda kuna kitu ambacho kinapikwa ama huenda hivi karibuni Diamond atatoa ngoma na Zuchu, yani kwamba Diamond atamshirikisha Zuchu ama Zuchu atamshirikisha Diamond Platnumz, lakini hatujakaa sawa, tumepata surprise ya hii ya Maboko. Kwa hiyo sasa hivi watu akili zetu zote zimehamia kwa Maboko na sio kwa Zuchu tena feat Diamond, featuring Diamond, unajua. Kwa hiyo kupitia mavazi hayo ya mekundu ambayo hajawahi kuonekana nayo akivaa, watu wengi sana tumevuta picha, labda huenda yuko location kwa ajili ya hii Amaboko ambayo ameshirikishwa na Rayvanny. Ukizingatia nyimbo nyingine ambazo alifanya na Rayvanny, kuna ile Tetema, kuna Yena, kuna nyingi sana ambazo wamefanya na Rayvanny, nazo sio kivile kwenye kufanya vizuri, zimefanya vizuri sana kwa sababu WCB hawajawahi kutuangusha, lakini sio kivile na wala haikuwaga na mbwembwe ama mashamsham kama ya sasa hivi. Kwa hiyo hiki kitu kinaonekana ni zaidi ya Yope na ni zaidi ya ngoma zote ambazo amezifanya na Rayvanny. Tunafahamu kwamba Rayvanny hajioni huu wimbo sio wa kwanza kuufanya na Diamond. Tayari Diamond alishamshirikisha Rayvanny kwenye Yena, tayari kwenye Salome vile vile alishashirikishwa, walishashirikishana kwenye ngoma nyingi, lakini zaidi ndio hii hata kuna ile ya nanilia ile ya Mwanza ambayo imefungiwa alifanya Rayvanny pamoja na, lakini vile vile tumeona mambo makubwa yaliyofanyika kwenye karantini kwamba performance ya Rayvanny inatia hamasa kwamba anaweza kufanya kitu cha tofauti zaidi na Diamond, kwa sababu Diamond sio mtu wa kwamba wa haraka haraka tu kukurupuka na kufanya remix ama kufanya collabo na msanii yeyote yule. Unajua kabisa kwamba hata hapa TZ bado wasanii wengi sana wakubwa tu hawajafanya nao mziki. Naelekea kwamba hajaridhishwa na performance yao, yani kwamba anaona kama huenda sio type yao kufanya nao. Lakini Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye anamtumia zaidi kwenye collaboration, tofauti na wakina Lava Lava, tofauti na wakina Mbosso, tofauti na wengine zaidi. Kwa hiyo watu wengi tumekaa mkao wa kusubiri hii ngoma, huenda itakuwa ya aina tofauti kabisa na nyingine. Yani rahisi itakuwa ni zaidi ya Yope remix, zaidi ya Quarantine, zaidi ya ngoma zote ambazo unazijua amezifanya Diamond, ikiwemo na ile ya Babalao, unajua. So sijui kwako umelionaje hilo, sijui umeona kama mimi nilivyoona ama ni vipi, lakini nakupa uhuru wa kudrop comment yako, maoni yako ndio yatanieleza zaidi mimi kile ambacho nakifikiria juu ya huu ujio ama huu usubiri, yani huu usubirisho tuliopewa na Diamond pamoja na Rayvanny kuhusiana na video ya Amaboko. Huenda hapa naongea, lakini masaa machache tayari kitu kitakuwa tayari yani tayari kitu kitakuwa kishapikika na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tu, tusikate tamaa jamani. Unajua mambo haya tutaki kuyakatia tamaa. Anyway, sijui kwako mtazamo wako uko vipi, nakupa uhuru kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.